Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi, naibu wetu waziri Mwana FA, familia na waombolezaji wenzangu wote tuliokuwa hapa siku ya leo. Tumeondokewa na nguli, mtu aliyefungua milango kwenye sanaa, mtu ambaye sisi tulitamani kujifunza kwake. Leo tumepata ajira na kupata milo mitatu kwa sababu ya wazee hawa ambao wametangulia, walitufungulia na kutuonyesha ujuzi wa sanaa, nidhamu, na vile vile unaweza kutumia sanaa yako ukajikomboa katika uchumi na kujijengea maarifa zaidi. Tupende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu, alituletea dhahabu, alituletea mtu sahihi kwake, na mpaka leo tuna ajira ambayo ni kamili kabisa, na huyu si mwingine ni Onyango. Namshukuru sana Mungu kwa maisha yake, lakini tunamshukuru Mungu vile vile kwa kutumizia wajibu wetu na kutukumbusha kwamba kifo hakizoeleki na hakuna binadamu ambaye amewahi kuzoea kifo. Tunapokuja sehemu kama hizi ndio tunamkumbuka Mungu. Ni wasihi wasanii wenzangu, ni muda wa kusali, sio muda wa kufanya sanaa sana. Sanaa nzuri inaendana na maombi. Sanaa nzuri inaendana na maombi, na ili ufanikiwe, weka maombi mbele, utaona hatua jinsi inavyokwenda. Mimi katika kumjua Onyango sijawahi kumuona kwenye gazeti ameandikwa kwenye gazeti afumaniwa, sijawahi. Sijawahi kumuona Onyango ameandikwa kwenye gazeti alewa chakali, sijawahi, kwa kuwa alikuwa na nidhamu ya sanaa, alitambua kazi yake na alitambua kwamba yeye ni msanii na msanii ni kioo cha jamii. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, pamoja na wasanii wenzangu tunakushukuru kwa sababu tunajua una kazi nyingi kule kwetu Zanzibar, lakini umekuja kutupa heshima hii kama familia, lakini umetupa heshima kama wasanii wa Tanzania. Kuzikwa na Mheshimiwa Rais si mchezo, nadhani mnatambua wengine, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa ambayo umetupa Mheshimiwa Rais, na Mungu akubariki sana. Na hata mimi nitakapoondoka jongea ndugu yangu. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana na asante sana.